Mpenzi mtazamaji, ni saa 7 kamili saa ya Afrika ya Mashariki. Hujambo na karibu kwenye habari zetu za kutoka mashinani. Leo tumekuandalia mengi, lakini mwanzo tupate vidokezo vya habari hizi.
Vidokezo vinaletwa kwako kwa hisani ya
Eliud Kipchoge is a history maker in Berlin. Yet again, he has done it. The world record has gone.
Mwanarekodi wa dunia ya marathon Eliud Kipchoge avunja rekodi ya dunia katika makala ya mwaka huu ya mbio za Berlin Marathon.
Tulishikwa na pumbazi kubwa wakati tulisikia tumepoteza watu watatu, mmoja akiwa my cousin anaitwa Ngarau, mwingine mwalimu alikuwa ananisomesha Gitibori anaitwa Bwana Kang'ethe na wengineo.
Watu watatu waaga huku wengine wakipofuka macho baada ya kubugia pombe haramu kijiji cha Sianyi, kaunti ya Embu.
Tulipokuja hapa hivi kweli tukakuta ndovu zimeingia kweli, tumekuta hapo kwa hii mandizi. Sasa tunaona vile zimeharibu hizi.
Na wakulima katika mpaka wa kaunti za Kiambu na Nakuru wakadiria hasara kubwa baada ya mashamba yao kuvamiwa na ndovu usiku wa kuamkia leo.
Yippee! Kamata ploti na 349K. Oh yes, for only 349,000 Kenyan shillings, you become a plot owner at the Great Oasis Gardens, Nanyuki. The Great Oasis Gardens, Nanyuki is located along the Nanyuki Rumuruti Road, only 11 minutes from the Cedar Mall and right opposite Mount Kenya Wildlife Estate. This is the best place to establish the getaway home that you have always dreamt about. For every 349,000 that you deposit or pay as installment towards any of Optiven's plot of land, you get 10K cash back instantly. Jaza basi twende Nanyuki. Bigger is indeed better.
Na mtazamaji, mimi kila wakati utaniita Sammy Adika. Karibu kwenye habari hizi. Na tukianza na taarifa za furaha ni kuwa mwanarekodi wa dunia ya marathon Eliud Kipchoge amevunja tena rekodi ya mashindano ya mbio za Berlin Marathon na kuonyesha ubabe wake katika makala ya mwaka huu ya mbio za Berlin Marathon. Kipchoge ameibuka mshindi baada ya kutumia baada yake kutumia muda wa saa 2 dakika, samahani, nitachukua tena taarifa hiyo. Mwanarekodi wa dunia ya marathon Eliud Kipchoge amevunja tena rekodi ya mashindano ya mbio za Berlin Marathon na kuonyesha ubabe wake katika makala ya mwaka huu ya mbio za Berlin Marathon. Kipchoge amevunja rekodi ya dunia katika mbio za marathon baada yake kutumia muda wa saa 2 dakika 1 na sekunde 9 kwenye mbio hizo. Na kwenye taarifa nyingine kutoka kaunti ya Embu ni kuwa watu watatu wamefariki huku wengine wakipofuka macho baada ya kubugia pombe haramu katika kijiji cha Sianyi kilichoko kaunti ndogo ya Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu. Watu wawili tayari wamekamatwa huku msako wa pombe hiyo haramu ikiendelea. Mutheu Ndalana na uketo wa taarifa hiyo.
Biwi la simanzi, huzuni na majonzi lilitanda katika kijiji cha Sianya, kaunti ya Embu baada ya watatu kuaga na wengine kupofuka baada ya kubugia pombe haramu.
Jana tukashikwa na pumbwazi ya kwamba tulishikwa na pumbwazi kubwa wakati tulisikia tumepoteza watu watatu, mmoja akiwa my cousin anaitwa Ngarau, mwingine mwalimu alikuwa ananisomesha Gitibori anaitwa Bwana Kang'ethe na wengineo. Pia mwingine mmoja tukapeleka hospitali jana, mimi nilikuwa kwanza, anaitwa Njagi, cousin yangu kutoka huko hapa Sianyi ambaye amepoteza macho.
Wakazi wa Sianya wakiongozwa na Joseph Njeru wanalalamikia ongezeko la baa zinazouza pombe haramu. Licha ya operesheni ya kufunga baa hizi, ongezeko la baa zisizo na leseni na zinazouza pombe haramu limeshuhudiwa pakubwa katika kaunti ya Embu.
Kumekuwa na baa mingi sana hapa Sianyi ambayo imepita kiwango ile ambayo inatakikana ya baa.
Mbunge wa eneo la Mbeere North Geoffrey Ruku anadai kuwa maafisa wa polisi wanashirikiana na wauzaji hawa wa pombe haramu.
We are calling upon the OCPD of this area to do his job. And the same case to OCS.
We are aware that OCS of this area has two bars here, and therefore is part and parcel of the cartels.
Ruku aliwaomba polisi katika eneo hilo kufanya kazi ipasavyo ili kukabiliana na janga la pombe haramu.
To make it clear, we are not happy. We are not happy at all. We cannot allow people to lose lives. These are people we know. These are people we grew together. One of them is my teacher, my former teacher. The other one is a guy I know very well. So let those who are concerned, because we know them, we are calling upon the government to do what is necessary, the police to do what is necessary.
Miili ya waliofariki inasubiri kufanya uchunguzi zaidi. Mutheu Ndalana, Look Up TV.
Wakulima katika mpaka wa kaunti za Kiambu na Nakuru wanakadiria hasara kubwa baada ya mashamba yao kuvamiwa na ndovu usiku wa kuamkia leo. Ndovu hao waliharibu matunda yenye thamana ya mamilioni ya pesa miongoni mwa mazao mengine. Wakazi hawa sasa wanaishi kwa hofu kwani ndovu hao wanahatarisha maisha yao pia, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu. Katika shamba la ekari 40, ndovu hao waliingia usiku na kuharibu miti ya maembe, machungwa na ndizi. Ni uvamizi ambao mmiliki wa shamba hilo George Mungai anadai umemwathiri pakubwa, kwani amewekeza fedha nyingi kulea matunda hayo.
Still one more stray elephant around, and it's been spotted as of about 10 minutes ago. It's been spotted down the valley. Damage was to the bananas, as you can see, a lot of damage, and to the mangoes. Other than that, the cost of how much damage is, I can't tell right now.
Ni tukio analosema limewaacha na wasiwasi mwingi wakihofia hata wao kushambuliwa, kwani jitihada zao za kuwafukuza ndovu hao zimeambulia patupu.
Tulisumbuana na hapa hivi juu tulikuwa na umbwa. Umbwa ikaanza kupiga kelele kelele. Saa ndovu ikawa inashukia sana hiyo sauti ya umbwa. Saa ilikuwa inatoka kwa hiyo laini unaona hapo. Inatokea hapo sasa inafukuzana na umbwa na sisi pande ile tunarudi hivyo. Sasa tulisumbuana nao kama hiyo na kufika 6 na dakika 5 hivi. Akaanza kutoka hivyo pole pole tu akiharibu haribu tu au penye umeona imeharibiwa.
Wakulima hao sasa wanaitaka KWS kuingilia kati na kuweka vizuizi vya umeme katika msitu ambako wanyama hao hutokea.
They've been walking for a couple of days maybe, because it's far, where they're going back is far. So maybe there's a way they can monitor them, because they have the mechanism and they have the equipment to monitor when they're going, they're going astray to come and do the damages they're doing on our farms. So I think the message will be for KWS to be more vigilant in observing these animals, because these have put a lot of money into this farm, and I'm not going to leave my farm.
Wengi wa wakazi wa eneo hili ambao hutegemea vibarua kwenye mashamba hayo huenda wakapoteza ajira iwapo uvamizi wa tembo utaendelea. Sammy Adika, Look Up TV. Kwingineko, naibu rais Rigathi Gachagua ameahidi kufanya mabadiliko katika wizara ya usalama. Akihudhuria mazishi ya naibu gavana wa kaunti ya Baringo marehemu Charles Kipng'ok, naibu rais ameahidi kutilia kikomo ukosefu wa usalama katika maeneo ya Baringo na Kerio Valley. Naibu Rais Rigathi Gachagua amehakikishia wakazi wa eneo hilo kuwa baada ya wiki tatu wizara mpya ya usalama atateuliwa, waziri mpya wa usalama atateuliwa, na isitoshe mabadiliko yatafanywa katika vitengo mbalimbali vya usalama.
Nilikuwa hapa mkutano Kabarnet na nikatoa ahadi ya kwamba mkichagua William Ruto na mimi na Kenya Kwanza, mambo ya watu kuumizwa na ukosaji wa usalama itafika mwisho. Nataka niseme mtupatie wiki 2-3 tuweke waziri mpya wa usalama ambaye anajua nini anafanya. Mupatie sisi nafasi tuweke katibu wa interior ambaye ako na haja ya kufanyia wananchi kazi.
Na tufanye mabadiliko hapa na pale ya vitengo za usalama. Kazi ndogo ndogo ya wizi ya ng'ombe na nini, hiyo ni kazi ya Rigathi Gachagua. Hiyo hapana kazi ya rais, si ndio? Ati rais anapigiwa simu ati ng'ombe imeibiwa, si hiyo ni kutumia rais vibaya? Mimi mwenyewe nitaweka mkutano ya viongozi katika Kerio Valley kutoka Pokot, Marakwet, Watugen, kila mtu na officers wote ya usalama ambaye mimi nitakuwa chairman, tuongee mpaka tukubaliane. Pahali tunatakiwa tuweke police reserve tuweke.
Na sasa kwenye maswala ya elimu ni kuwa muungano wa walimu wa shule za upili KUPPET kutoka ukanda wa magharibi na kaskazini mwa bonde la Ufa umeutaka uongozi mpya wa Rais William Ruto kutupilia mbali bima ya afya kwa walimu inayotolewa na kampuni ya bima ya Minet. Walimu hao pia wameashiria imani kuwa sekta ya elimu haitaachwa nyuma kamwe katika serikali ya Ruto. Walimu hao kutoka kaunti za Nandi, Vihiga, Kakamega na Kericho wanalalamika kuwa licha ya kuchangia mamilioni ya fedha kushughulikia afya zao, huduma wanazopata kutoka Minet ni duni kiasi cha kuwalazimu kutumia hela zao wanapotafuta matibabu kwenye hospitali za humu nchini. Muungano huo sasa unaitaka serikali kuhamisha huduma zinazotolewa na Minet hadi bima ya NHIF wanayosema inatoa huduma za kuridhisha, huku wakiisihi serikali kutimiza mikataba waliotia saini mwaka wa kifedha uliopita.
Mwaka jana walimu walipatiwa maternity CBA ambayo haikuwa na pesa hata moja. Hao walimu hiyo maternity haijawasaidia kwa njia yote, kwa sababu mifuko yao sasa hivi vile tunaongea na hawana pesa hata kidogo. Tunataka tukumbushe serikali wakati wanaanza mambo ya kuangalia wafanyikazi, mshahara ya walimu ipewe kipaumbele. Tunataka tusikie kwamba mazungumzo yameanza kati ya chama cha walimu cha KUPPET, chama cha walimu cha KNUT na TSC.
Wakirejelea swala la utata unaozingira mtaala wa CBC, walimu hao wameashiria imani kuwa jopo kazi lililoteuliwa na Rais William Ruto litapeana mapendekezo bora kutoka kwa washikadau wote wa elimu.
Want to appeal to the people who will be brought on board to have the time with the stakeholders and really understand the plight of the child, the plight of the parents, and all other stakeholders. Otherwise, as we are talking today, CBC is an amorphous arrangement, particularly to just enrich a few.
Muungano huo pia umeitaka serikali kuhakikisha walimu wamepata mafunzo ya kuwawezesha kufunza mtaala wa CBC, kwani ndiyo changamoto kubwa inayowakabili.
We want teachers to be trained. The mistake the government did when rolling out CBC was putting the cart before the horse. We teachers are not ready. Even this year, in the coming year, 2023, we expect two groups of admission. Those who will be admitted through CBC and those who will be admitted through 844.
Aidha, wameonyesha imani kuwa serikali itaimarisha mapato ya walimu kama njia mojawapo ya kuimarisha hali ya maisha ya walimu.
In one voice, the teacher said no to Minet. Minet is a cover that gives health to the teachers of Kenya, and unfortunately, many teachers are frustrated in the hands of this monster. I call it monster because if it's health, it has to be perfect. If it's not perfect, it is nothing. It has not to be there. As we go for this new dispensation, we are very hopeful. Teachers are smiling because they know the conditions are going to improve.
Sammy Adika, Look Up TV. Sasa kwenye maswala ya ukulima ni kuwa wakulima wadogo wamehimizwa kushiriki ukulima kama njia mojawapo ya kuwasaidia kustahimili hali ngumu ya maisha na kuwapatia riziki na vile vile kupunguza mabadiliko ya tabia nchi kama suluhu za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Hii ni kufuatia uzalishaji wa chini wa chakula na utata wa maliasili. Moses Okecha anatuarifu zaidi.
Kumekuwa na hitaji la kujumuisha ukulima wa mimea na mifugo ambapo ukulima huu unaweza kufanyika katika shamba moja. Mfumo huu ni kufuatia ongezeko la matatizo ya mazingira ambayo yametatiza ukuaji wa maliasili.
Mfumo huo wa ukulima ambao unanuia kusaidia kupigana na mabadiliko ya tabia nchi umedhaniwa na wakulima kuwa ni mfumo wenye utata, tofauti na kauli yake mkulima wa shirika la INAIDS Collins Owuor.
Agroecology is something that's not being practiced by many people. So, in the process of adoption, there are always early adopters and we always have late adopters, laggards, late adopters. So we want to believe that with time, as more people, what we want to encourage as an organization, we encourage our farmers to be able to visit some of these model farms. They'll be able to see practically.
Owuor ni mmoja kati ya wakulima 15 waliotolewa maeneo ya kaunti za Makueni, Kajiado, Taita Taveta na Kiambu waliokutana Kangundo ili kujadili zaidi mfumo huo wa kilimo.
You form a circular system where one product or a byproduct from a particular process can be able to be used within the farm setup.
Katika ushirikiano na shirika la Pelum, vijana na wakulima wadogo katika maeneo ya mashariki watasaidika kupata mazao makubwa kwa kutumia rasilimali zilizoko karibu.
It's cost effective, it's cheap and I think it's good to our environment.
We want them to be able to use the resources within the community, within the homestead, to be able to fertilize their farm and to be able to grow and produce.
Hivi vitu ambavyo viko tu ambavyo vimetuzingira sisi kama hii mimea yetu ya kiasili ambayo tunaweza tumia kutengeneza hizo mbolea, kutengeneza madawa kutumia katika mashamba.
Aidha, Mwashumbe, mkulima wa Taita Taveta, amedokeza kuwa kilimo kunawiri vyema ni lazima mkulima ajitume.
Lakini sasa kijana ukimwambia jitike katika hii kilimo hai, ile yeye ukimwambia tengeneze hizi zile zai pits inakuwa ni ngumu. Ukimwambia afuge kama ni kuku, afuge na mbuzi, apande na spinach hapo kando ambapo tunaitaga ile tunaita kitchen garden, kwake anaona inakuwa ni kazi ngumu. Ndio maana unaona vijana wengi wanaonelea ni bora wafanye kile kilimo cha ambaye ataenda pale katika agrovet anunue dawa akuje apige shamba lake ambayo inaua wadudu kwa urahisi.
Wakulima hao wamewaomba wenzao kutozingatia kutafuta kazi za ofisini kwa kuwa pana nafasi nyingi zaidi kwenye sekta ya kilimo na faida yake iko juu.
There's a lot of space, there's a lot of work in agriculture. If we do small, small innovation, we don't have to, it's not rocket science.
Hata hivyo, wakulima wadogo wamehimizwa kuanza kama wakulima wawekezaji na kutafuta usaidizi katika mashirika ya ukulima na kuwa wabunifu zaidi.
Somebody can begin small. Somebody can, with the little money that somebody has, somebody can begin small and be able to grow with time.
Moses Okech, Look Up TV.
Kama ni firewood, any source of energy.
Naam, taarifa yake Moses Okech inatupeleka katika muda mfupi wa mapumziko. Mpenzi mtazamaji, usibanduke manake tukirejea nitakuwa na kufahamisha mengi zaidi, hususan ujuzi wa biashara mtandaoni.
Hii ndio inaitwa randa. Unakumbuka mwimbaji alisema nipige randa eh.
Nimelelewa kwa ile hali ya hustle.
Hustle muhimu jo, janta muhimu.
Celebrity yule tumefanyia kazi kubwa ni Nyashinski. Nashukuru ni hapa kazi tu.
Yippee! Kamata ploti na 349K. Oh yes, for only 349,000 Kenyan shillings, you become a plot owner at the Great Oasis Gardens, Nanyuki. The Great Oasis Gardens, Nanyuki is located along the Nanyuki Rumuruti Road, only 11 minutes from the Cedar Mall and right opposite Mount Kenya Wildlife Estate. This is the best place to establish the getaway home that you have always dreamt about. For.
For every 349,000 that you deposit or pay as installment towards any of Optivent's plot of land, you get 10K cash back instantly. Jaza basi twende Nanyuki. Bigger is indeed better.
Na mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili ya habari zetu za kutoka mashinani. Niendelee kukutaarifu mengi tu zaidi kutoka maeneo tofauti humu nchini. Kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi, huku ukame ukiendelea kukithiri na kila mwaka hali hii kutokea tena. Kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi hii leo tunakuuliza, je, serikali imeweka mikakati mwafaka kuhakikisha kuwa inaangazia vilivyo janga la njaa?
Wakenya kutoka maeneo mbalimbali wanakabiliwa na uhaba wa chakula nchini unaosababishwa na ukame. Katika Sauti ya Mwananchi leo tunauliza, je, serikali imechukua hatua ya kutosha kukabiliana na uhaba wa chakula nchini?
Bado serikali haijafanya kazi ya kutosha. Bado watu wananchi wa zile areas bado wanalia, bado wako na njaa. Kwa hivyo serikali inatakikana ijitahidi kuangalia jinsi venye itaweza kusaidia hizo area zenye ziko na njaa.
Hii mambo ya chakula especially upande wa Northern, Eastern, huko juu kwa Waturkana, tumeona kwa miaka mingi ni kama serikali haijaweza ku solve hii problem ya njaa. Kwa kila serikali tunaona wakikuja bado tunaona tu ukame iko kubwa sana.
Hii serikali bado hakuna kitu kwanza imefanya, kwa sisi ni walichaguana juzi na bado mambo imekuwa ngumu kabisa kabisa kabisa. Juu hata tunapitia magumu, especially wale tuko mashinani, tuko kwa shida kabisa juu hata watoto wengine wanalala njaa na tuko hapa Nairobi.
Sioni ikifanya chochote kwa sababu tunaona tu wanasiasa na wale ambao wanahusika wakitembea huku na huku bila kujali, wakifanya siasa zao na mambo mengi. They are just moving around from everywhere, doing nothing, and they are not even talking about whatever is happening. For example, in Northeastern, and there's still other areas, for example, in Isiolo, we've got so many people suffering there, and we understand that in order for anybody to curb famine, we know that naturally we have water underground. We don't care how many meters it is. So those people should be provided with water. And when there is water, then agriculture will flourish. And then after flourishing, they will have enough food for themselves. They can only be helped through being given water. Let water be drilled everywhere. They have the money, they have everything. Why should you take 1 million, food worth 1 million, and to drill a borehole is just 1.4 M? We better be given water and some products as we wait for that food, which we used through domestic agriculture. We shall have food.
Hayo ndio baadhi ya maoni ya Wakenya katika Sauti ya Mwananchi. Monrose Murugi, Look Up TV, Nairobi.
Fight through the streets of Central Park in New York.
Kwenye spoti ni kuwa wanamichezo wa kuendesha baiskeli wa kikosi cha Spin King.